Ulikuwa unatoka ni?
Ndio nilikuwa natoka mwana.
Nimekuwa kidogo.
Yule dada, yule binti mzuri. Ila sasa
Sana. Yule dada hajaolewa.
Basi usijali. Mimi nitafanya hivyo, nitatafuta wazee waweze kupeleka posa kule, tuone kama yule binti atakubali.
Na isitoshe pia kuna wazee wastaarabu ambao unaweza kuwatumia kama washauri.
Lazima nifanye hivyo, yule binti mzuri.
Itakuwa nzuri sana rafiki yangu.
Okay, haya sawa, haina shida.
Fanya hivyo, mimi nilikuwa naenda kwa mama nani?
Eh.
Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nikupitie.
Haya poa.
Samahani kwa usumbufu, maana nimepiga simu nyingi sana. Ila mpaka nimepajua hapa kwako nimepitia changamoto nyingi sana. Kuna watoto kwa wamenizungusha mpaka wamenileta. Lakini sio mbaya. Nashukuru sana umekubali kutoka hivi.
Sawa, unanipenda mimi. Mimi na mtoto.
Hapana, mtoto sio sababu. Mimi mtoto nitamlea kwa sababu nakupenda wewe, nampenda pia na mtoto.
Sawa, umenipenda mimi, nitakubali kulea mtoto ambaye sio wa kwako.
Sio kwamba labda wanaume wote wako hivyo. Mimi nakupenda sana wewe. Na mtoto pia mimi nitamlea. Nitasimama kama baba yake. Na pale ambapo atakuwa hata shule pia mimi nitamsomesha, nitamlea mimi kama baba yake mzazi.
Upo tayari kwa majukumu yote?
Naomba nikubalie. Mimi mwenyewe pia nina hisia. Nina hisia mimi mwenyewe, naomba nikubalie.
Lakini si unajua ukipenda ua upende na boga lake.
Jibu lako zuri ambalo wewe utanipa, nitafurahi sana.
Ukipenda boga penda na ua lake.
Mtoto amekunywa uji?
Mm.
Na wewe muongo, ngoja nimpe aje apate hata kitu. Na wewe unaweza ukanani ukachukua hata vinyanya. Mimi ngoja nibaki na buku hii. Naweza nikaa hata miogo. Asante. Story tena. Kukupa taarifa kuwa nimeenda kule kwa rafiki yangu kumweleza kuhusu yule pale binti ambaye wewe pia ulikuwa unamtaka. Yule binti ametokea pia kumwelewa mshikaji. Mimi nimetoka kumshauri kuwa yule binti amchukue, amuoe, atoe hata posa.
Kitambo sana mimi mtoto wa kike mimi namuelewa yani. Yaani sijui nisemeje yani, kitambo yule mtoto. Yani kama ningebahatika mimi kupata namba yake ya simu, unajua? Yule mtoto mimi namkubali kinoma.
Umeona sasa? Wewe hata namba bado hujapata. Mwenzako tayari ameshaelewana. Mwachie nafasi mwenzako.
Lakini hata kama ila sema ndo hivyo, hakuna noma wala nini. Sema ndo hivyo, ndo msela, ndo mshikaji. Acha basi tumwache tu achukue jiko.
Haya poa, mimi nilikuwa napita zangu hapa, nikasema ngoja kwanza nikupe hizi taarifa.
Tena noma msela wangu.
Chozi. Ah, Hey, vipi Chozi?
Ando boy. Shwari mwamba, inakuwaje?
Nimepita pale kwako sijakuona, nikasema leo maji yanatoka, lazima upo kuchota maji.
Unajua tena mwanangu, kama siku tatu hivi hajatoka mzee. Nikaona leo kwa kuwa ametoka, ngoja niawaie mapema tu mzee.
Kama kweli, ila mama zetu hawa naonea sana huruma, anaenda umbali mrefu sana kuchota maji.
Kweli inabidi serikali wafanye mpango hapa, wafanye kitu mzee.
We tia mdomo alafu tiwe ndani.
Wewe acha hizo mzee.
Nimepita hapa mwanangu, kuna manzi fulani anataka nini?
Kweli mjumbe, inabidi wewe mwenyewe mwenye toto lako mwenyewe utikise kweli kweli.
Wewe malizia malizia hapa maji, afu mimi nitakupitia pale maskani. Fanya hivyo mwanangu.
Poa, fanya faster basi, maana mimi nikimaliza hapa nini nitakuwa home pale.
Poa.
Lina moto sijui nini, maneno kibao, waoga tu mimi nahisi. Unakuta mwingine ana minywele mingi sasa. Akishakuwa na minywele mingi lazima umwekee moto mwingi ili akauke haraka. Mwingine anakwambia nina haraka, una haraka basi ngoja nikuwekee moto mkali. Ukimwekea moto mkali basi shida. Nipunguzie, ukimpunguzia, mbona umepunguza sana yani wateja.
Hodi. Hodi mama.
Karibu.
Habari ya kazi mama.
Nzuri.
Naweza nikapumzika hapo? Nakaa.
Kaa karibu tu kae.
Ah, asante.
Haya, samahani mteja wangu. Dakika 0 tu.
Samahani dada.
Nani aliyekuambia kama mimi napatikana hapa?
Kwa kweli mamangu ni wasamaria wema tu amenielekeza mpaka nimefika hapa. Kwa kweli bila wao nisingefika. Ila nimepata tabu sana kufika hapa mamangu.
Na una shida gani?
Kukutafuta kwangu kote huku, nia yangu na madhubuti ni kutaka kufahamu namna ya kuendesha biashara kama hii ya kwako.
Na hali ilivyokuwa ngumu hivi, mke wako anashindaje kujishughulisha na shughuli yoyote? Mradi tu apate riziki. Haya, hamna shida, nitakuelekeza.
Naweza nikahitaji mtaji wa kama kiasi gani ili nipate biashara kama hii?
Hata 1,500,000 inategemea unataka saluni yako iwe ya namna gani, yani kwa mfano.
Kwa hiyo naweza nikapata nini na nini mamangu?
Vile vidogo vidogo kama madawa, vitana, mataulo, vioo, inategemea wewe unataka kioo cha namna gani.
Nimefika hapa. Unajua tena wanawake wa siku hizi, wanawake wengi wavivu mamangu. Mfano kama siku ya leo nimehangaika sana. Maana kanibebesha madumu ya maji. Unajua tena shida za maji hizi mamangu. Leo madumu ya maji, kulikuwa kuna jaba moja kubwa, ukosa kuwa na wale jamaa zao.
Jitahidi umtafutie biashara mke wako, kwa sababu maisha sasa hivi ni kusaidiana. Wewe ukikosa kazini mwenyewe ikapata.
Nashukuru sana mama, maana ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Maana mtu aweza akakuelezea tu biashara yake kiundani jinsi ilivyo kama wewe ulivyofanya mama. Mama Nuhu, mke wangu kipenzi, nimekuita hapa ili tuzungumze jambo moja muhimu sana.
Niambie mume wangu.
Nahitaji nikupatie biashara ya kufanya na kufungulia saluni.
Nimefurahi mume wangu.
Mama mmoja yeye ndo aliyenisaidia kufanikisha mambo haya. Yeye ndo amenielekeza namna ya kupata yale madraya, kupata zile rasta. Yeye ndo amenielekeza yote haya. Yule mama kwa kweli ana roho nzuri sana. Maana ni ngumu sana kwa mtu mwenye biashara akakuelekeza mambo ya biashara yake. Hata hivyo mke wangu leo umenichosha. Madumu ya maji, umenibebesha madumu mengi sana ya maji mke wangu. Yaani nimechoka.
Basi naye basi nisamehe. Kubebeshi tena. Nitakubebesha haya mawili.
Kweli. Jamani.
Hey.
Haya mke wangu, basi mimi ndio hilo tu nilikuwa nataka nikwambie ili na wewe unifahamu. Sawa mama?
Sawa.
Haya sasa mimi sasa hizi nataka nielekee kazini. Kutoka kazini baadaye hakikisha basi nakuta kile chakula changu kizuri ninachokipenda.
Usijali, na mimi sio mchoyo wa fadhila mume wangu. Asante sana, nimefurahi.
Nakujua mamangu.
Kwambia kitu mume wangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kukwambia asante mume wangu.
Haya, usijali mke wangu. Hayo mimi ni majukumu yangu, ni sehemu tu ya majukumu yangu.
Bye mume wangu.
Haya, bye.
Bye.
Mwah.
Uko nyumbani? Uko nyumbani? Aya basi sawa, mimi natoka na kuachia mtoto. Fanya usafi ndani, umesikia?